Que Dieu bénisse sa présence au milieu de nous.
Mungu abariki uwepo wake mahali hapa.
Et si la présence de Dieu est là,
Kama uwepo wa Mungu iko pale, unaweza pigia Yesu, unaweza simama ndugu, unapiga yote yote.
on peut acclamer pour proclamer sa Seigneurie. Mettez-nous debout pour proclamer la Seigneurie de Christ au milieu de nous.
Simama juu ndugu,
Vous parlez de cet homme qui libère, cet homme qui guérit, cet homme qui délivre.
anaponya, anabadilisha.
Cet homme qui est devenu l'homme la pluie, l'homme assurance,
Ndugu Yesu
l'homme de Galilée.
anamuita mwana wa Galilea.
Amen.
Amen.
Pour l'amour de Christ, parce que l'amour commence à disparaître dans le monde par la loi.
Jua upendo ya Kristo, jua upendo imasiku inapotea ndani ya dunia juu ya masheria sheria.
Mais dans l'église,
Lakini katika kanisa
on doit prier l'amour de Jésus,
inabidi tuombe sana ile upendo ya Yesu na kupenda mwenzio.
l'amour du prochain. Saluez celui qui est à ta gauche
Sasa salimia ule mwenye mnaikala naye na ule mwenye yuko kushoto na kuume.
et à ta droite. Donnez-lui la main.
Umukumbatie, umupatie mkono.
C'est par la main que l'affectation, ça se fait.
Kwa kusalimiana kwa mkono kwa mkono, njo ile upendo inaambukiziana.
Amen.
Amen.
Nous sommes toujours dans notre thème de séminaire.
Tuko kila leo ndani ya ile kichwa ya neno ya semina yetu.
Et dimanche, j'avais dit ce thème a deux volets.
Tulisema kama jana ile kichwa ya neno iko na parti mbili.
Premier volet,
Na volet ya kwanza
le vieux vin.
ile mvinyo ya zamani.
Et dans le vieux vin, j'ai donné des modèles et des exemples.
Sasa ndani ya ile divai ya zamani walipana maexample za mingi sana.
Et natalisaki na molangi
Sasa alionyesha kwa chupa
et na verre.
na alikamata pia na verre anaonyesha.
Et verre eza vie ya moto.
Ile soda yenyewe alitia ndani ya ile verre iliyamaanisha kama ni maisha, uzima ya mtu.
Et vie wana etondi couleur moko boye.
Na ile maisha wala uzima ya mtu inajana rangi fulani.
Et couleur soit chocolat, soit noir, tokoki koidentifier yango te.
Na ile maji yenyewe ilikuwa mule ndani haikukuwa na namna ya kuifafanulia mzuri kama inaonyesha ni rangi gani, kwani ilikuwa sawa inaonyesha rangi nyekundu, nyeusi, hakujua kuelewa.
Yango tokolobela lelo aussi les racines qui produisent du poison.
Na leo tutaongea juu ya ile shina yenyewe inaonyesha inaleta sumu.
Parce que couleur wana euti wapi?
Sasa ile rangi inatoka wapi?
Ce sont du poison.
Iko sumu.
Deutéronome 29, verset 18 et Ecclésiaste 1, verset 9.
Kumbukumbu la Torati, mwenye anapata atasoma Kumbukumbu la Torati.
On se met debout pour lire la parole et pour honorer le Seigneur.
Tunasimama juu ya kusoma neno la Mungu.
Deutéronome 29, verset 18 et Ecclésiaste 1, verset 9.
29, verset 18. J'ai lu en français ou en swahili? En français, c'est
Oui, pour m'aider.
Ok. Deutéronome 29, verset 18, j'ai lu au nom de Jésus, il est écrit qu'il n'y ait parmi vous ni homme, ni femme, ni famille, ni tribu, dont le cœur se détourne aujourd'hui de l'Éternel, notre Dieu, pour aller servir les dieux de ces nations-là. Qu'il n'y ait point parmi vous des racines qui produisent du poison et de l'absinthe.
Du poison.
Amen.
Parole du Seigneur.
Ecclésiaste, j'ai lu Ecclésiaste.
1, verset 9.
Ecclésiaste chapitre 1er, verset 9. Je lis au nom de Jésus, il est écrit: ce qui a été, c'est ce qui sera, et ce qui s'est fait, c'est ce qui se fera.
Il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Amen.
Mets ta main dans la poitrine.
Weka mkono yako mkifua chako.
Dis Seigneur Jésus, que je ne sois pas une racine qui produit du poison dans l'église. Pardonne-moi et purifie mon âme, purifie mon esprit et purifie mon cœur et soutiens mon cœur. Parole du Seigneur. Acclamez. Ici, c'est trop dur.
Hii ni ya nguvu.
Je dis d'abord merci à papa
Nasema tena asante kwa baba.
et à tout le monde du collège des pasteurs.
Na mimi naomba tena, nasema tena asante kwa koleji yote ya wapasta.
Et je dis merci aux fidèles, sans vous, on ne peut pas prêcher.
Na mimi nasema tena asante kwenu, kama Mungu hapa siwezi hubiri.
Que Dieu vous soutienne et qu'il vous bénisse.
Mungu abasaidie na babariki.
Je suis à Deutéronome.
Tunaanza kwanza pale Kumbukumbu la Torati.
Il n'y aura pas parmi vous ni homme, ni femme, ni famille,
Usikuwe ndani mwenu mwanamke wala mwanaume wala jamaa wala
ni tribu, dont les cœurs se détournent aujourd'hui de l'Éternel,
wale wenye mioyo yao inageuka kwa Mungu
notre Dieu, pour aller servir les dieux de ces nations-là.
juu ya kwenda kutumikia wale na miungu ya ile mugini.
Il n'y aura point parmi vous des racines qui produisent du poison.
Usikuwe ndani mwenu mizizi yenye inaleta sumu.
Maintenant, Ecclésiaste dit ceci.
Na Ecclesiastes nasema hivi, yenye likuwa
Ce qui a été, et c'est ce qui sera.
na njoo yenye kitakuwa,
Et c'est ce qui a été fait, c'est ce qui se fera.
na ile yenye lifanyika na njoo yenye itafanyika.
Il n'y aura rien de nouveau sous le soleil.
Hakuna kitu mpya hapa chini ya jua.
C'est-à-dire, ce qui se fait aujourd'hui a été déjà eu lieu dans l'ancien temps.
Njoo kusema yenye inafanyika leo ilikuwaka tangia mwanzo, ilikuwaka tangia mwanzo.
Le combat qui devient aujourd'hui un combat
Vita yenye inakuwa leo vita mavita kwako juu ya mji, juu ya mji ya Goma,
pour toi, pour la nation, pour Goma, oh, pour la province Est.
juu ya hii mji ya Este.
Oh, le combat était déjà depuis longtemps.
Ile mavita ilikuwaka tangia mwanzo mbele.
Qu'est-ce qui produit et qui provoque le combat?
Ile yenye inaleta mavita ni nini?
Ce sont des racines du poison.
Ni ile mizizi wala ile mashina ya sumu.
Quelqu'un peut acclamer?
Mtu mmoja anaweza piga mikono.
Le combat qui est devant toi, devant nous, est déjà depuis lieu, depuis longtemps, il vient depuis longtemps.
Hii mavita yenye tuko naona leo ilikuwaka deja depuis mbele.
Tu ne fais que vivre le conflit au corps au combat
Sasa wewe tuko tunaona, tuko tulipo tunaiona, lakini ilikuwaka tangia mwanzo
à l'intérieur de toi.
ndani mwako.
Signifie, na kati ya mutu.
Njoo kusema ndani ya mtu, ndani ya mwanadamu vita inakuwaka.
Combat déjà eza. On a toujours l'habitude de dire, ye azobundisaka, ye alingi nga.
Tunakuwa tabia ya kusema huyu iko ananipiganisha, huyu ananichukia.
Mais toza na misisa
Tuko na sababu kama tuna mashina, tuna mizizi
oyo ezobota na kati na biso,
yenye iko na hota ndani mwetu,
oyo ezopesa sève ya haine.
yenye inaleta ile maji ya uchungu.
Ebandi na yo te, ebandi longtemps, euti mosika, epai na yo kaka ezomata.
Ilikuanzaka kwako, ilianzaka tangia mwanzo, ilitokaka mbali. Sasa kwako inapanda tu.
Tobeteli Yesu maboko,
Tunapigia Yesu mikono,
tobeteli Yesu maboko.
tunapigia Yesu mikono.
C'est-à-dire, ce sont des racines qui sont des parents et des arrière-grands-parents qui montent, qui donnent le poison.
Njoo kusema ni enye bazazi yetu na batate yetu enye inapanda, yenye inaleta sumu.
Nga naza parent.
Mimi niko mzazi,
Je m'excuse, ye aza arrière-parent.
yeye iko tate, iko nyuma yake.
Aza nsima na ngai. Ngai nabandi koyebisa ye.
Sasa mimi anaanza ambia mtoto yake,
Omoni mwana tata mwasi na yo, tata mwasi na yo alingaka nga te,
unaona ule mtoto wa shangazi yako, ule shangazi yako anipendake,
ye mpe azoyebisa ngai.
naye mzazi yake iko namwambia,
Otali
unaona kwenye mambo iko natokea, unaona ile jamaa ya baba abanipendake, unapanda kitu gani?
famille ya tata na yo balingaka nga te, ozokotisa nini?
Ujibie, ujibie.
Pesa ngai réponse. Ah, nani arépondre yango? Atia mosapi likolo.
Nani alisema sumu?
Nani arépondre? Eza mwasi na suka kuna. Nani arépondre?
Nani anasema ule mama pale juu simama?
Mama, telema kuna, telema, telema. Nzambe oyo atambolaka na bato
Mungu mwenyewe anatembeaka na watu, atatembea na wewe,
akotambola na yo, akoépargner na libumu na yo opération,
ataondosha magonjwa ya operation mtupu yako, apata kuopere.
akoopérer yo te. Betela Yesu maboko. Ézéchiel 18, verset 1 à 2.
Hezekia
Ézéchiel 18, verset 1 à 2. La parole de l'Éternel me fit adresser à ces mots. Pourquoi dites-vous ces proverbes dans le pays d'Israël? Le père ont mangé des raisins verts et les dents des enfants ont été agacées. Signifie ce n'est pas les enfants.
njoo kusema haiko watoto bababa
C'est le père qui avait mangé.
hapo njo walikulaka, haiko watoto njo walikulaka.
Ce n'est pas les enfants qui ont mangé. C'est pour ça que ne venez pas à l'église parce que j'ai suivi tel, j'ai suivi tel.
Njo kwa maana usiingie kukanisa, usikie kanisani juu mimi nafuata mtu fulani, mimi nakuja juu ya mtu fulani.
Nalandi mutu tel.
Hapana, mimi nakuja hapa juu ya mtu fulani.
Te, église eza esika eza koidentifier misisa.
Hapana, kanisa ni nafasi kwenye inamaanisha mizizi,
Eza kolocaliser epai poison efandi.
inafuata wala kuangalia kwa nafasi gani sumu inaketi.
Yango napesaka Nzambe merci
Njo kwa maana mimi naambiaka Mungu kila leo asante.
po azwa motema
Jua likamataka roho anaificha
atii na kati mpe asaleli yango clôture ya mipanzi
na anaifunika juu ya mambavu,
mpo moto amona te makambo eza na mitema.
juu mtu asione yenye iko muroho ya mwingine.
Nzambe ayebi mpenza kokela motu mpenza.
Atuka Mungu ule anajua kuumba kweli.
Bato ebele baza soutenu na racine ya poison.
Juu watu wengi wanasimamia ndani ya ile mizizi wala mashina ya sumu.
Okomona ke poison wana nde ebundisi Israele.
Unakutana ile sumu njoo yenyewe ilipiganisha Israeli, ile ile sumu njoo inaingia leo ndani ya kanisa.
Poison wana nde ekoti na kati ya église lelo. Haine, maladie, esprit de mort,
Hasira, kwa vile pepo ya mauti, magonjwa, vita ndani ya kanisa.
bitumba na kati ya église. Pourquoi?
Jua nini?
Poison serve
Juu sumu ile maji ya uchungu iko napanda mpaka mishina, inatoka mshina inapanda mpaka ndani ya roho,
ezomata na misisa, elongi na misisa ti mati na motema, mais motema ezoyamba parole.
lakini ile roho iko napokea pia neno.
C'est pour cela la Bible dit: garde ton cœur plus que toute autre chose.
Ndio kwa maana Biblia inasema chunga moyo wako kuliko kila kitu.
Est-ce qu'il y a des gens qui gardent leur cœur dans la parole?
Kwani kuna watu wenyewe wanachunga mioyo yao juu ya neno?
Non.
Hapana.
Nakozala dire lelo, lobi tokokende.
Leo nitakuwa nguvu kidogo, kesho ndio tutapanda.
Parce que poison ezali.
Juu sumu iko.
Molangi wana eza poison.
Ile chupa yenyewe tulionyesha jana ni sumu.
Soki otali couleur ya coca, okoyeba koidentifier yango te.
Ukikamata ile koka hawezi fafanua mzuri kama kama inakuwa nyeusi, kama inakuwa shokola.
Soki eza noir, soki eza chocolat. Et soki otali makila na biso, toyebi couleur na yango te.
Na ukiangalia damu yako hautajua.
Mosusu soki eza na maladi ekomi noir.
Ukiona mtu mwingine akikuwa na magonjwa, damu yake inageuka na kuwa nyeusi.
Mosusu okomona ba infection, okomi lokola chocolat.
Mwingine akikuwa
Et nous sommes maudits et nous sommes combattus par les parents parce qu'ils nous ont soutenus par leurs racines.
Tunalaaniwa juu ya wazazi yetu wenyewe walitusaidia kupitia ile mizizi yao.
Exode 17, verset 14. L'Éternel, Exode 17, verset 14.
Nous lisons au nom de Jésus. Exode 17, le 17e, le 14e verset, il est écrit : L'Éternel dit à Moïse, écris cela dans le livre pour que les souvenirs s'en conservent, et déclare à Josué que j'effacerai la mémoire d'Amalek du dessous des cieux. Amen.
L'Éternel dit à Moïse, écris cela dans les livres pour que les souvenirs s'en conservent. Et déclare à Josué que j'effacerai la mémoire d'Amalek de dessus des cieux. C'est au ciel là.
Njo kusema kule juu.
Là où le nuage était déchiré.
Pale kwenye ile wingu
pour nous donner Jésus.
Kutupatia Yesu.
Là où on a placé l'arc.
Pale kwenye walitia ile mpira.
Ça doit effacer le nom
d'Amalek. Inabidi itoshe, ifute jina ya Amaleki.
Attention avec la haine.
Angalisho sana na chuki.
Attention avec la colère.
Angalisho na hasira.
Tout homme
Kila mtu mwanadamu
qui est animé de forte colère,
ule mwanadamu yote mwenye anakuwaka na hasira ya mbio mbio,
l'Esprit de Dieu n'est pas lui.
Ujue kama ule mtu hakuwake na roho ya Mungu.
Parce que la Bible nous dit,
Juu Biblia inatuonyesha,
ne monte pas dans ton lit, tu dors.
Usipande mkitanda yako Na hasira.
avec colère. Prêcher la parole, c'est bon.
Kuhubiri habari njema ni mzuri.
C'est facile parce qu'on peut lire la verset.
Ni ya mzuri sana juu najua.
Mais conserver l'Esprit de Dieu.
Lakini kulinda roho ya Mungu.
Pour que le poison n'entre pas.
Juu sumu isiingie.
Pour que le poison ne monte pas.
Juu sumu isipande.
Pour que le poison ne me détruise pas.
Juu sumu isiniue.
Poison détruire nga te.
Juu ile Ili
Égarer nga te. Emema nga na banganga te.
Isinibebe manganga.
Emema nga kokende koservir d'autres dieux.
Isinibebe niende nitumikie miungu mingine.
Toza na bato baza na église.
Tuko na watu kanisani.
Aza na Nzambe.
Iko na Mungu.
Azo consulter banganga.
Na anaendaka kwa Iko naenda kwa Iko nagusa.
Azotambolela banganga. Azosala bakisi. Nzambe azosala kati na ye.
Mungu anamtumikia.
Mais ye mpe azokende kobendaka azobenda, azobenda, azoluka.
Naye pia Anaenda tafuta tafuta.
Nzambe akosala eloko nini?
Sasa Mungu atakutumikisha je?
Okozwa délivrance
Utafunguliwa ye?
Parce que Dieu est esprit.
Juu Mungu iko roho.
Mais bato ebele bakoki kovandisa Yesu te na kati na bango.
Na watu wengi Wanashindwa kuikalisha Yesu ndani mwao.
À cause ya poison.
Na kupitia ile sumu yenyewe iko nayo, watu wanashindwa ikalisha Yesu.
Betela moninga maboko na litoi.
Umupigie ule mwenye iko pembeni yako mikono kulisikio yake.
Na litoi, betela litoi.
Kulisikio yake.
Betela ye na litoi.
Kulisikio.
Betela Yesu maboko. Ici,
hapa,
c'est l'Éternel qui lance du poison, le poison aux racines.
Na hii hapa ni
Ici, c'est l'Éternel qui lance le poison aux racines d'Amalek.
Pale ni Mungu njo iko na mwanga ile sumu ndani ya mizizi ya
C'est-à-dire, Amalek sera exterminé sur la terre.
Kumbe njo kusema Amaleki yeye atafutwa chini ya udongo.
1 Samuel 15, verset 1 à 3. 1 Samuel.
Samueli wa kwanza 15 mstari ya 8.
Nous lisons. Il est écrit, Samuel chapitre 15, verset 1 à 3. Samuel dit à Saül : c'est moi que l'Éternel a envoyé pour t'oindre roi sur son peuple, sur Israël. Écoutez donc ce que l'Éternel dit.
Ainsi parle l'Éternel des armées. Je me souviens de ce qu'Amalek fit à Israël lorsqu'il lui ferma le chemin quand il sortit d'Égypte. Va maintenant, frappe Amalek et dévoue par interdit tout ce qui lui appartient. Tu ne l'épargneras point et tu feras mourir hommes et femmes, enfants et nourrissons, bœufs et brebis, chameaux et ânes. Amen.
Amen. Vous êtes restés là. Verset 8.
Je lis le huitième verset, il est écrit. Il prit vivant Agag, roi d'Amalek, et il dévoua par interdit tous les peuples en les passant au fil de l'épée.
Ah. Acclamez pour le Seigneur. Saoul laissa le roi Agagite et tu au lieu de le tuer.
Ule Sauli mbele olie auwe ule mfalme.
Tous les Amalécites, ils ont compris que Agagite n'était pas mort.
Sasa Wamalasiti wote wanakuya ona kama Agagite yeye hakukufa.
C'était la postérité du roi
Ilikuwa kumbe kushuka ya mfalme.
appelé l'Agagite.
Ile descendant ya mfalme yenyewe wanaita Agagite.
Et tu vas découvrir qu'il y aura une autre descendance
Unakutana kama kulikuwa ingine descendance yenye itakuja,
qui va venir maintenant achever et venger.
itakuya sasa kumaliza na kulipisha kisasi.
Parce qu'il y a des serves dans la descendance d'Agagite.
Juu kulikuwa ile sumu ilikuwa ndani ya ile descendance ya Agagite.
Maintenant, tu vas voir la génération d'Esther.
Unakutana sasa mu generation ya Esther.
Dans l'Esther 3, verset 1, et sauter 3, 13, elle va venir seulement pour venger par la révélation.
Sasa yeye atakuja tu juu ya kulipisha kisasi.
Il détruit quoi? Esther va détruire quoi?
Sasa Esther yeye anakuya vunja nini wala kuua nini?
La génération de la haine.
Anakuya vunja ile generation ya hasira.
Quelqu'un me comprend? On prêche seulement Esther pour Esther.
Mtu mmoja anaelewa. Tunabiaka tu tunahubiri Esther, Esther.
Non.
Hapana.
Esther est dans le milieu des Juifs, parce que le combat de Agagite, c'était pour éliminer les Juifs.
Juu ile vita yenye Agagite alikuwa nayo ilikuwa juu ya kumaliza Wayahudi wote.
Koyebaka ke ntango okomi kosambela na famille,
Ujue kama weye ukiokoka ndani ya jamaa yako, usiwaze kama jamaa yako itakupenda.
omona tete bakolinga yo, parce que c'est un autre esprit,
Juu unakuwa tena na roho ingine, unakuwa na roho ya kutosha
esprit ya rachat et esprit ya adoration.
na ile roho ya maabudu.
Et esprit ya adoration, bakolinga te ogumbamela Yesu.
Na ile roho ya maabudu hawataitika, jamaa yako haitaitika ushuzudu mbele ya Mungu.
Okokutana bato ya haine.
Utakutana ndani ya jamaa yako watu ya hasira.
Yango nazoloba na motu moko lelo, koluka te oluka bato ya malamu na mokili.
Ndio maana niko naambia mtu mmoja magharibi ya leo, usitafute tafute ujue watu wazuri.
Soki oluki bato ya malamu, okokutana na bango te.
Ukitafuta utafute watu wazuri,
Bisika nyonso okokoma, okokutana na bato bakobundisa yo,
bali pale wenyewe naweza kanyaga, utakutana wale wanaokupiga.
parce que yo oza juif, yo oza juif, na kati na yo oza na makila ya rachat, oza na makila ya adoration, obengami mpo adorer.
Juu wewe ni Myahudi, wewe ni Myahudi na ndani mwako uko na damu uko na unaitwa na Biblia wale waabudu wanaabudu Mungu ndani ya roho.
Et c'est la Bible qui dit, et les adorateurs adorent le Père par l'esprit. Amen. Alléluia. Amen. Koyeba Nzambe eza facile.
Kujua Mungu haiko mzaha.
Bato ebele babomi église, bitumba ezali na kati ya église.
Watu wengi wanaua kanisa, vita inakuwaka njo ndani ya kanisa,
Bato ebele balongwe na église
na watu wa mingi sana wanatoka kanisani
po akuti bitumba na kati ya église.
juu anakutana vita iko ndani ya kanisa.
Après baoyo basungaka bango, basungi bango, bapartenaire soutien ya bilobaloba.
Sasa wale wenyewe wanawasaidiaka bapartenere ya masemi nabo wanawasaidia shu watoke kanisa.
Akoloba bima na yo,
Anakwambia sio ujitokee hapo pale.
omoni lokola libanda eza na kimia.
Anawaza kule nje kwenye kunakwambia uende choku kwa amani.
Ata oza na ndako moko, bitumba ekozwa yo.
Hata kama uko ndani ya kufa
Ata oza na balabala, ata oza
Kesho.
Parce que esprit ezalaka na nyongo te, ezalaka na corruption te.
Juu roho haikwake na deni, haikwake na corruption.
Okoyoka lobi.
Kesho utaisikia.
Tala moninga.
Angalia mwenzako, umuulize we ni nani?
Oza nani? Osopela kuna koka.
Muliuza tena koka?
Okotala soki otali koko komona eza na couleur okoki komona lokola mwindo, lokola chocolat.
Koka tujuake kama yake ile yenye roho yenye iko ndani mwako.
Couleur wana eza couleur ya esprit oyo eza na kati ya motu.
Hautajua kama ni noir, kama ni chocolat, hautajua rangi.
C'est okokuta moto avandi na église mbula ebele,
Unakutana mtu anakawia mkanisa lakini hayafunguliwi.
azwi délivrance te, mpo na kati na ye bouteille ya Coca etondi
Juu ndani mwake chupa uzima ya koka njo na kuweka ndani mwake.
racine ya poison etondi na motema na ye.
Mizizi ya sumu inayala roho yake.
Soki yo pasteur ya te, nalingaka nde ya te, nasepelaka na ye te.
Kama huyu pastor anahubiri, sisi furaha yake huyu pastor sipendake.
Soki pasteur alobi, nalingaka ye kutu te.
Kama huyu mwingine anasema kwanza huyu chosi dadake, mwingine anatia
Batei mosusu makambo alobaka nayokaka kutu te.
sasa, huyu mwenyewe anasema sasa, utasikiliza nani?
Sikoyo yo okoyoka nani? Okoyoka nani? Lokola poison eza na motema, lokola poison etondi na nzoto, poison ya haine, poison ya jalousie, moyen parole ekota eza te.
Utasikiliza nani? Kisi sumu inayala ya hasira, ya chuki, hakuna kisi sumu inayala ndani mwako, sumu ya hasira, sumu ya chuki, hakuna kisi neno ipate nafasi ndani mwako.
Soki moto alobi na yo,
Kama mtu anaongeleza, anaongea tu na wewe.
nalinga moto akondaneka.
Mimi sipendake mtu anitawale.
Soki batindi yo, nalinga moto atindaka mpo mpanga te.
Akikutuma, mimi sipendake mtu akunitumatuma kila miniti.
Sikoyo oye kosala nini église?
Sasa mkanisa unakiaka fata nini?
Na kanisa oye kosala nini?
Mkanisa unakiaka fata nini?
C'est pour cela nalingi Jésus
Njoo kwa maana mimi napenda Yesu.
akoti na temple, akuti mwasi moko ya kutu ya ngumbami,
Anaingia mwekalo, anakutana mama moja mwenye na ukutuma mkono, anakawia ndani ya kanisa.
mais awumeli na église. Yoka Jésus na douceur,
Sikia Yesu kwa upole.
na au nom de Jésus te, na combat te, au nom de je chasse, non.
Hapana kwa vita, oh, hapana mimi nakufukuza, hapana.
Akutaki mwasi oyo molangi etondi, eza lokola molangi ya mai, motema boboto, misala ya Nzambe polele.
Anakutana ule mke mwenye kwa anajaa kisi chupe na jaa, iko upole wa roho mzuri.
Akoti aye na douceur na affection.
Anakuja na mwanga na upole yote.
Toi aussi, tu es la fille d'Abraham.
We pia uko musika wa Abrahamu.
Yes, toi aussi,
We pia
tu es la fille d'Abraham.
uko musika ya Abrahamu.
Tu as droit d'être redressé.
Uko na sheria na wewe ukuwe mzuri.
Eza prière te.
Haiko kama ombi tu alifanyaka, alipana tu moja
Apesi mitindo, aza na promesse, aza na droit makambo nyonso se redresse, vie se redresse.
juu ya mtoto ya naye pia maneno yote itimie, maisha yake kuwe mzuri.
Mpo akuti ye wapi?
Kweli mkuta
Akuti na kati ya église.
ndani ya kanisa.
Yo moto olingaka olongwa na église, nakolongwa, nalingi te, nasepeli te.
Wewe mwenyewe unasema mimi nasikia si.
Akutaki na ndako na ye, akutaki ye libanda.
Sasa Yesu alikutana mama wapi? Akukutana manganda.
Nazotuna bino kasi te, bandeko
Si mimi nauliza, mimi na maswali, munijibie, alimkuta wapi?
mais awumeli na église,
Na ule mama alikawia sana ndani ya kanisa.
mais mwana ya Abraham.
Ule alikuwa binti wa Abrahamu.
Quand on parle d'Abraham,
Wakati wanaongea juu ya Abrahamu, mtoto wa ahadi.
mwana ya promesse. Yo oza na promesse.
Wewe uko na ahadi.
Okoki kotika bino ezala redresse na prière na bapoison te.
Hawezi acha maisha yako ifungiwe ndani ya masumu.
Et Jésus dit, demeurez d'abord dans ma parole.
Nasema kama udumu kwanza kwa neno, na neno yangu, kama neno langu ladumu ndani yako, yote
Quand ma parole demeure en vous, demandez-moi ce que vous voulez, et cela vous sera accordé. C'est le Dieu du Nord.
Beteli Yesu maboko na Yesu. Okokuta na kati na Esther 6:13, tokanga te. Et Mardochée devait kuna papa zolo
Ulishapata?
Ndio.
Amen.
Esther
6 13.
6
Verset 13. Je lis au nom de Jésus.
Amen.
Il est écrit, Aman raconta à Zéresh, sa femme, et à tous ses amis, tout ce qui lui était arrivé. Et ses sages et Zéresh, sa femme, lui dirent, si Mardochée devant lequel tu as commencé de tomber est de la race des Juifs, tu ne pourras rien contre lui, mais tu tomberas devant lui.
Akomi. Amen.
Amen.
Soki moto aza mwana na Nzambe,
Kama mtu ni mtoto wa Mungu,
na kati na ye moko ayebi aza na makila ya innocent.
Ndani yake yeye peke anajua kama iko na damu ya innocence, hata vita inaweza simama je,
Ata bitumba etelemi, Nzambe akaka kolongisa ye.
Mungu atafika tu na kupatia ushindi.
Okomona toujours banguna na ye bakaka kokweya na sa makolo na ye.
Utakutana kila leo adui yake watakuwa wanaanguka chini ya miguu yake.
Surtout combat eza banda kala.
Ndio kusema vita ilianza zamani, vita ikuanzaka leo.
Eza ya lelo te. Soki ekomi lelo kotia commentaire te, oyebi te bazwaki combat koleka yo.
Kama vita na kukuta leo, usisemeseme sana. Kuna wengine walishapata mavita kushinda ile yako.
Betela Yesu maboko.
Pigia Yesu mikono.
Okokuta na Esther 9. Omona sikoyo serve ndenge ezomata. Esther 9 verset 12 à 14.
Nous lisons au nom de Jésus. Esther 9, 12 à 14. Et le roi dit à la reine Esther, les Juifs ont tué et fait périr dans Suse, la capitale, 500 hommes et les 10 fils d'Aman. Qu'auront-ils fait de le reste des provinces du roi? Quelle est ta demande? Elle te sera accordée. Que désires-tu encore? Tu l'obtiendras. Esther répondit, si le roi le trouve bon, qu'il soit permis aux Juifs qui sont assis d'agir encore demain selon les décrets d'aujourd'hui et que l'on pende au bois les 10 fils d'Aman. Verset 14. Et le roi ordonna de faire ainsi. Les défis publiés dans Suse, on pendit les 10 fils d'Aman. Amen.
La serve d'exterminer les races de Amalek, c'était accompli.
Sasa ile yenye ilipenda ingepasha ikuwe juu ya ile jamaa ya Amaleki ilitimilika,
La race Agagite effacée.
na ile ya Agagi ilifutwa.
Agagi, kizazi ya Agagi.
Ezalaki effacé na nani?
Ilifutwa sasa na nani?
Na Esther, na Juif.
Na Esther. Ni yeye Myahudi.
Chrétien a la capacité à effacer condamnation, effacer loi etelemi na liloba, loi etelemi.
Watu uko na nguvu ya kufuta ile
Okokuta na kati ya église ya kufa ekomi kokoma, maladi ekomi kokota.
itakutana ndani ya kanisa, kifo inaanza ingia, magonjwa inatawala.
Non, un chrétien doit se lever pour refuser la mort des chrétiens, pour refuser la mort des Congolais, pour refuser la mort des gens de Goma.
Hapana.
Tu dois te lever, ça vient du cœur.
Inabidi usimame, inatoka ndani ya moyo. Inabidi Mkristo mmoja asimame juu ya kusimamisha hii vita.
Nzambe atalakisa bitumba na kati ya église.
Mungu anaweza kukufungula macho na kuonyesha vita ndani ya kanisa.
Loba na Nzambe, pesa nga makasi nabunda bitumba wana.
Sasa wewe useme Mungu nipatie nguvu ya kupigana ile na vita ya Mungu inakuwa kompania na malaika biko kusindikiza.
Bitumba ya Nzambe ezalaka toujours accompagné avec les anges du ciel. Nani ayebisaki na makasi nde okolonga bitumba?
Nani alikwambia kwa nguvu yako utashinda vita?
Esther a accompli la volonté de Dieu.
Esther alishinda ile volonté ya Mungu.
Oyo Saul akokaki te.
Enye Sauli yeye alishindwaka.
Tokei na Luc 13, 6 à 9. Luc 13, 16 à 9. 6 à 9, pardon.
Luc chapitre 13, verset
6.
6 à 9.
6 À 9. Je lis au nom de Jésus, Luc chapitre 13, verset 6 à 9. Il est écrit, il dit aussi cette parabole: un homme avait un figuier planté dans sa vigne. Il vint pour y chercher du fruit et il n'en trouva point. Alors il dit au vigneron: voilà, 3 ans que je viens chercher du fruit à ce figuier et je n'en trouve point. Coupe-le, pourquoi occupe-t-il la terre inutilement? Le vigneron lui répondit: Seigneur, laisse-le encore cette année. Je creuserai tout autour et je mettrai du fumier. Peut-être à l'avenir donnera-t-il du fruit, sinon tu le couperas. Amen.
Amen. Acclamez pour parole. Le vigneron a compris que si l'arbre ne donne pas de fruits,
Ule vigneron alielewa kama muti kama izae matunda
c'est le problème des racines.
iko jo problème ya mizizi,
Ce n'est pas le problème de l'arbre.
haiko hata shida ya muti, ni mizizi.
C'est les racines. Si c'est comme ça, je dois creuser tout autour.
Kama hivi, kama ni vile
À cause de vos éléments, une année que je creuse tout autour.
pembeni, achia tu mwaka moja, pembeni pembeni, iweke mbolea mpaka
Oh, pour mettre des fumiers. Oh, tout autour. Mettre des fumiers. Des fumiers. Oh, c'est la croix. Le fumier, c'est la croix.
ile mbolea.
Je suis
Yesu ilikuja
venu proclamer, il avait des grâce, il n'a pas dit ça. C'est une année. Dans une année, tu peux changer. Dans une année, tu peux te marier. Dans une année, tu peux avoir la grossesse. Dans une année, tu peux guérir. C'est question de mettre des fumées tout autour. Et la fumée là, c'est la croix.
Sasa mwa ile mwaka moya Mungu iko tayari ya kukupatia watoto, ya kukubariki, ya kukuinua kama tu wewe unatii.
Ezaka question ya ina.
Ni mwaka moya tu, mwaka moja tu.
Mbula moko kaka. Mokolo nzete azoloba te.
Sasa mwenye mti anasema hapana, iko mimi naona ni
Eza problème ya nzete te. Ndenge nasali étude, eza problème ya misisa. Na ekozwa machette ya molimo, nazokata misisa nyonso na vie na yo. Ezoproduire poison, ezoproduire haine, ezoproduire maladie. Nazwi machette ya molimo qui est la parole.
Jina la Yesu Kristo.
Omozwaka na kilo lokola owani kaka misisa.
Juu ya nini unaipokea na kilo ile mtu mwenyewe angaliki ndani ya mwaka?
Ozwi na libota nini?
Unatoka mchama gani?
Soki omoni ke fumier ya parole, fumier ya santé ezosimba te, zwa ekulusu.
Kama unakutana koleo
Lona yango tout autour. Buka libulu, buka libulu, lona ekulusu tout autour.
msalaba uiweke kando kando ya maisha yako.
Ngai na famille na ngai tozalaki kobala te.
Ndani ya jamaa yetu hakuna mwenye alikuwa anaolewa.
Ntango Nzambe abengi nga,
Wakati Mungu ananiita,
apesi nga baorientation ya prière.
ananipatia namna yenyewe nitaomba na nionyesha.
Nakoti prière mpo na famille na ngai.
Mimi naingia mu maombi juu ya jamaa yangu.
Namoni bakangi nzungu moko na se na mai na mabele, bati mabanga.
Mimi nakutana banakamata chungu moja hivi, banaiweka chini ya maji, wanaweka na majiwe mawe mule ndani.
Nzambe na kati ya nzungu wana eza na bavoile, tobimisa yango.
Sasa Mungu ananiambia ndani ya ile chungu kuna masauti inabidi uitoshe.
Nabandi kobimisa,
Kuko malushungi.
nabandi kobimisa.
Mimi naanza otosha ile malushungi.
Me mpona koma wana tout autour, banyoka, bangando, bitumba.
Shungi fika pale kando kando kwenye chungu kulikuwa nyoka, kulikuwa vita.
Nazwi ekulusu, Jésus dit, je suis venu proclamer.
Yesu akasema, mimi nilikuja kusema, kutangaza mwaka moja, kutangaza mwaka moja tu.
Une année. Une année seulement. Pour le niveau pour les
Jua nini wewe unapenda tu? Unapenda tu miaka ya mingi.
Mbula ebele wana, baproblème ebele.
Mwaka moja. Ile mwaka
Nyonso wana une année. Nyonso wana une année. Une année wana, zwa yango sérieux. Amenase Jésus, lona ekulusu,
mwaka moja. Ile mwaka moja kama unaikamata na serie, ule ule Mungu atabadilisha kila kitu ndani ya maisha yako.
Maboko na biso ete likolo.
Simama juu, weka mikono yako weka juu. Tia mikono yako miwili juu ndugu.
Loba Nzambe.
Mungu,
Toke esika moko, loba Nzambe. Naza na esika kokimela te.
Naza na esika kokimela te.
Nasosoli bitumba na ngai eza misisa.
Ni mizizi.
Oyo ezosala ke nalonga te. Oyo ezobetela nga malédiction. Lelo na renonce na serbe nyonso, venin nyonso oyo ezomata na kati na ngai, oyo ezopesa nga makanisi ya mabe, oyo nazomona kaka échec, échec, échec.